Kwa sababu kauli yake mbiu, yeye amesema anataka kuleta maendeleo ya visiwa hivi kwa kutumia rasilimali za bahari, uchumi wa buluu. Sasa shughuli za mwani ni moja tu kati ya shughuli za uchumi wa buluu. Sasa amesema yeye kwamba amebadilisha njia, approach ya kushughulika na matatizo ya watu wa mwani. Amesema natengeneza hii kampuni kwa ajili ya kuja kushughulika na changamoto ambazo wakulima wa mwani wanakumbana nazo na kuleta maslahi katika maisha yao. Kwa nini ameona umuhimu wa kufanya hivyo? Huko nyuma, kabla ya ZSTC kuja kuanza kununua mwani, ilikuwa bei ya mwani ndogo mno sana, kiasi kwamba kilo 400, 300 mpaka 100, yani mtu anahangaika, alafu anakuja mtu kununua mwani kwa shilingi 100, ananunua mwani kwa shilingi 400, 300, kitu ambacho hakiwezi kuingia akilini hata kidogo. Sasa akasema ina maana sekta binafsi yenyewe peke yake imeshindwa kuleta maslaha kwa wakulima wa mwani ambao wote kwa ujumla wao ni watu maskini, tena ni maskini sana. Sasa akasema wacha tuweke kampuni ya mwani, hebu tuone kweli mwani bei yake ni ndogo. Sasa kampuni ya mwani itashughulika na ununuzi wa mwani kama ambavyo makampuni mengine yanafanya, isipokuwa sasa tofauti yetu sisi na makampuni binafsi itakuwa ni hii kwamba sisi dhamira yetu ama dhamira ya serikali katika hii kampuni ya mwani ni kujenga kiwanda cha mwani, ni kujenga kiwanda cha mwani. Sasa badala ya kununua mwani halafu kukauzwa mwani nje kama mwani, haitakuwa hivyo. Itakuwa kampuni inanunua mwani kutoka kwenu, ina usarifu, ndio baadaye inauza kile kinachopatikana kutokana na mwani katika hatua za mwanzo. Hatua za mbele zaidi itakuwa tunatengeneza mpaka bidhaa zenyewe kabisa zinazotokana na mwani. Sasa hii tafsiri yake ni nini? Hii tafsiri yake ni kwamba kama ilikuwa tunaununua mwani kwa shilingi 700 ZSTC na shilingi 1800 ZSTC, halafu mwani huo unasafirishwa kama mwani nje na bado ZSTC inapata faida, manake ni kwamba itakuwa kampuni ina uwezo wa kununua mwani kutoka kwenu kwa ile bei ambayo ZSTC wanauza nje. Sitaelewa vizuri, lakini manake serikali itatimiza dhamira yake ya kupandisha bei ya mwani kupitia kampuni hii ya mwani, kwa sababu sasa itakuwa tuna uwezo wa kununua mwani kwa bei ile ambayo tunauza nje. Tutaelewana vizuri hapo eh? Kwa hiyo bei hapa tutarajie makubwa insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu katika hili na hapa, na hili haswa ndio lengo la Mheshimiwa, zile ahadi ambazo yeye alikuwa anapita kuzitoa kwamba atapandisha bei ya mwani, atashughulika na matatizo ya mwani, ndiyo sasa ameanza kuzitekeleza. Kwa hiyo tutarajie siku za mbele, baada ya kiwanda kukamilika, bei ya mwani kupanda insha Allah. Na matarajio yetu Mheshimiwa Waziri, Ametokea nimeingia nimwezi sasa hivi, anaambia hivi, naomba kwa ruhusa yako ninukuu maneno yako, kipaumbele chetu cha mwanzo ni kampuni, I mean, ni kiwanda cha mwani. Kipaumbele chetu cha pili ni kiwanda cha mwani, na kipaumbele chetu cha tatu ni kiwanda cha mwani. Na kama kuna vipaumbele vingine basi vianzie namba 4. Kwa sasa hivi jambo ambalo liko mbele yetu ni kuhakikisha katika kipindi kifupi kijacho tumeanza ujenzi wa kiwanda hichi cha mwani eneo la Chamanangwe, ili mara tu baada ya kumaliza ujenzi huo tuweze kununua mwani kwa bei ambayo itakuridhisheni wakulima. Kwa hiyo katika swala la bei, inshallah tutarajie sana, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu, atupe uwezo na maarifa na kuhakikisha kwamba tunafikia dhamira yetu, na penye nia ipo njia. Na mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Waziri, katika hili naomba nikunukuu tena mheshimiwa, anaambia tutakupima katika hili, tutaipima taaluma yako katika hili. Nami mheshimiwa, nakuahidi kama ikifika miezi 4 5 kiwanda bado, mimi niko radhi, niko radhi kabisa kuambiwa basi kazi imekwisha. Kwa hiyo naomba kukutoeni wasiwasi wakulima kwamba sasa serikali imedhamiria kwa vitendo kuja kushughulika na matatizo yenu. Leo si siku yangu ya kuzungumza sana. Mimi Pemba itakuwa sasa kila siku safari zangu ni Pemba. Alikuwa mheshimiwa wakati tuko ndani amezungumza na mkuu wa wilaya akanichomekea pale, anamwambia mkuu wa wilaya itabidi mtafutie mke kabisa hapa awe anaishi Pemba, kwa maana kwamba sisi tutakuwa tutajenga maskani yetu hapa. Nitapita kuzungumza na wakulima wote wa mwani katika kipindi kifupi kijacho, kusikia matatizo yenu ili tuweze kukaa na kushughulika nayo inshallah na